Bwana, kati ya ngoma ambazo zimetoka mwaka 2021 na zimefanya vizuri sana kutoka kwa wasanii wachanga, naweza nikasema hivyo, ambao bado hawajaingia sana kwenye mainstream, basi Nimeachika ambayo Amber Lulu alikuwa ameshirikishwa pia kwenye ngoma hiyo na jamaa anaitwa Rolex. So kuna mengi yametokea kutokana na hiyo collab ya wawili hao. Of course ilikuwa ni remix, original ya Nimeachika ilifanya vizuri sana TikTok, ikamsogeza pale Amber Lulu naye akafanya remix, wakafanya na Rolex. Lakini kuna kesi kubwa ambazo zimeraise sasa hivi, Rolex yuko nazo hapa kwamba Amber Lulu ni kama vile anamfungia vioo, anaenda kinyume na mkataba. So Rick Media tumemkaribisha pia Rolex tuje kuzungumza naye mawili matatu kutokana na tuhuma hizo. Mimi naitwa Ricky, behind the camera yuko Lankating. Bwana Rolex, mambo vipi mzee?
Fresh bro, nambe.
Fresh, hongera sana 2022 umeumaliza vizuri sana kwa ngoma yako Nimeachika.
Yeah, Mungu anasaidia, namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah bro.
Kwa wasiofahamu, labda kiufupi tu, Rolex ameanza lini harakati za mziki na mpaka kuingia kufanya collab na Amber Lulu? How was it?
Nimeanza muda mrefu. Muziki nimeanza muda mrefu, sema Nimeachika ndo ngoma ambayo imenisogeza. Yeah, namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah, ila nina muda mrefu sana kwenye game.
Okay. Nimeachika remix featuring Amber Lulu ni ngoma ambayo ni remix of course, ndio?
Yeah.
Original yenyewe ilitoka mwaka gani?
Original imetoka mwaka jana pia, mwaka jana, lakini nadhani hadi sasa itakuwa na miezi 5 kwa sababu ya Amber Lulu nimefanya na Amber Lulu ina miezi 3.
Okay. Okay.
Kwa ile pale itakuwa na miezi 5.
Okay.
Yeah.
Then why akawa Amber Lulu?
Targeti zangu zilikuwa kwa Amber Lulu kwa sababu niliona ni mwanamke ambaye nikimmezesha vitu vyangu, mistari yangu, atakaa vizuri, ataimba vizuri, na kweli katisha unyama umekuwa mwingi, wimbo umekuwa mkubwa.
Okay.
Yeah.
Au pengine uliangalia, ulitumia upepo wa Boshen pale, mahusiano yake alivyokuwa na yumba yumba, akasema bwana huyu kwa sababu kaachika, ngoja nimlete kidogo hapa.
Hapana, mimi niliangalia tu, niliangalia nani, yani uimbaji wa Amber Lulu. Nilipenda uimbaji wa Amber Lulu, sema labda yeye tu alihitaji kufanya, labda ndo amehitaji kuangalia mapenzi yake, lakini mimi sikuangalia hiko. Mimi nimeangalia tu yeye ni msanii anaweza kufanya kitu fulani, basi hivyo.
Okay.
Yeah.
Ngoma ilitrend sana TikTok. Nataka kutuambia kwamba TikTok sasa hivi tumekuwa mkombozi wa wasanii hata wanaokuja, kwa sababu tumeona wasanii pia hata wa Nigeria au sehemu tofauti tofauti duniani ngoma zao zikifanya vizuri TikTok, basi hata watu mtaani wanazipokea.
Of course, mimi Nimeachika ni wimbo ambao umetokea TikTok. Yeah, niliposti tu ka voice kadogo ikatembea, na hata hivyo nina ngoma nyingine ambayo nimeachia inaitwa Amnaga, ni ngoma ambayo pia ishaanza kusumbua TikTok.
Okay.
Yeah, TikTok ni sehemu nzuri sana kwa kupush kazi.
Okay.
Yeah, bro.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na Amber Lulu. Malalamiko ambayo nimeyapata ni kwamba Amber Lulu ni kama vile anakufungia vioo kwenye collab yake hii Nimeachika. Makubaliano yako na Amber Lulu yalikuwa vipi kwanza tuambie?
Makubaliano yangu mimi na Amber Lulu sio mimi. Makubaliano yangu mimi na Amber Lulu na meneja yangu yalikuwa kuwa Amber mimi ni support kama mdogo wake, sababu wimbo ni mkubwa, hata yeye mwenyewe aliuona, watu wengi waliuona. So tulikuwa na mikataba ya kimaneno tu kwamba bwana tusaidie tu, tufanye hivi tufanye hivi, ili mradi msanii aweze kufika sehemu. Yeye ndo ameenda wrong. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho mlikuwa mmekubaliana?
Tulikubaliana kwamba mimi ni support kutakapokuwa labda na show, tunaingia pamoja interview, tunakuwa pamoja. Yeah, anitagi nini, watu waone wajue kama kuna msanii kama wanavyosupport wasanii wengine wale wanaotambulika, kama ukiangalia Mario alivyomsupport nani huyu Bala MC na wengine tofauti tofauti tu, hata kina Baddest kina Shishi, unaona?
MC.
Yeah, sisi tulihitaji hiyo kitu mradi tuweze kufika. So kama tulikuwa tunahitaji pesa, tungekuwa tunahitaji pesa kwa Amber Lulu, basi ule wimbo hata katika YouTube channel yake usingekuwepo. Yeah.
Tumeona wimbo upo Boomplay pia. Makubaliano yalikuwa hivyo kwamba aende Boomplay yeye mwenyewe aiweke, au ilikuwa ni kubaliano mwisho ilikuwa ni YouTube lakini yeye akavunja makubaliano hayo?
Yeye amevunja makubaliano. Yeah, ambaye amefanya vitu kwa uamuzi wake yeye binafsi. Sisi ngoma yetu hatukuhitaji ikae Boomplay kwenye account yake, sababu sisi wenyewe tuna account ya Boomplay. Tuna yani platform zote tunazo, Audiomack kote. Yeah, na maana yeye ndo kavunja mkataba. Yeah.
So far baada ya kumtafuta Amber Lulu baada ya yote kutokea, yeye majibu yake yako vipi?
Amber Lulu, Amber anajibu shiti tu. Yeah, ni mtu ambaye anajiamini kutokana labda na ukubwa wake, ustaa nini. Sisi hatuna nguvu, mimi meneja yangu ndio hivyo, kwa sababu ndo ameingia kwenye game saa hizi na mimi mwenyewe ndo upcoming ambaye nimeingia. Kwa hiyo ndio hivyo, mwenzetu anajua na watu wengi. Yeah, sisi hatuna neno, sisi tunachomwambia tu kwamba Amber, sisi sawa ni wasanii wachanga, lakini sisi tuna vitu vikubwa sana. Kama nimeweza kuandika hit Nimeachika nikafanya na yeye na nimemrudisha Amber, sababu watu walikuwa wanaelewa Amber kashapotea. Amber alikuwa ameachia ngoma, lakini ngoma yake ilikuwa haisikiki hata East Africa nzima. Ngoma yake hata ukisikia Kanipa Yote ile ni ngoma ambayo ilikuwa inasikika Tanzania tu hapa hapa Dar. Lakini Nimeachika ni ngoma ambayo inajulikana sana, tena kama Kenya imekimbiza sana, ni kabla hata remix. Yeah.
Kitu gani ambacho Amber alikuwa anakifanya ukaona kabisa kwamba huyu ananikataa? Na yeye ulivyokuwa unazungumza naye kwamba bana, mbona Amber unafanya hivi? Kauli yake ilikuwa ni nini haswa, labda kuto kukutambulisha wewe kama msanii ambaye unakuja na wewe? Sababu tunaona kuna wengi wametambulishwa wasanii kina Mapoisco mwaka jana, pengine ungetumia ile gap ungepita pale.
Bro, mimi ni msanii mzuri sana, sio kama najisifia. Mimi ni mtu ambaye tulivyofanya Nimeachika, kuna hata kangoma nilikiandika nikasema Amber itakuwa kama zawadi yako. Na kweli alisikilizaga ngoma, alipenda, unajua? Nikamwambia sister, mimi nahitaji support yako tu. Niweze kufika sehemu. Sisi hatuna nguvu hiyo kubwa ya kusema labda tutawekeza mziki wetu hiki na hiki, pesa hizi tuweze kufika sehemu, lakini kupitia wewe tunaweza tukafika sehemu. Lakini yeye ndio hivyo ameamua kututema, sijui niseme. Yeah. Ila sisi kazi yetu ni kubwa sana bro.
Uamuzi wenu wa mwisho ni nini kwa Amber Lulu?
Sisi tunachotaka kwamba watu wafahamu na Amber waambie watu kwamba ule wimbo ni wa kwangu mimi. Ya sababu
Kwa hiyo alikuwa anakukata kabisa kwamba huyu asihusike.
ya watu wanaelewa wimbo sio wangu. Sababu mimi napigiwa simu na watu wengi sana. Wananiambia Rolex, ngoma yako tumesikia huku, tumesikia huku, lakini hao mashabiki zangu wanaonifuatilia mimi ndio wanajua wimbo wa kwangu, lakini watu ambao walikuwa mimi wanifahamu wanajua wimbo ni wa Amber Lulu. Kwa sababu Amber mimi hajaniweka mbele, yani watu watambue kama wimbo ni wa mtu fulani. Amejiweka yeye mbele, wimbo utakulika ni wake yeye kutokana na historia yake ya maisha, maybe ya mwanaume wake hivyo. Lakini wimbo mimi ni wa kwangu, watu watambue hivyo.
Na wewe ulimlipa Amber.
Nimemlipa yeye, meneja yangu kamlipa kila kitu, sisi tumelipia production ya audio. Ya sema kitu ambacho alitusaidia Amber katika upande wa video, video ndio alilipia yeye.
Okay.
Ya, lakini vitu vingine vyote tulisimamia sisi wenyewe. Sisi ndio tulimtafuta tukamlipa.
Okay.
Yeah.
Sasa meneja, kidogo tunakuomba uje kuzungumzia hii kesi kubwa sana na wewe. Meneja ndio mtu ambaye unaweza kutupa majibu mazuri kabisa. Meneja, kwa nini bwana unaingia mkataba na mtu wa maneno? Baba meneja, mambo vipi?
Salama, niko poa.
Uko poa? Sio panic mzee, utakurusha ngumi au? So mimi sio Amber. Mimi sio Amber bana.
Hamna, sija panic.
Okay, kwa jina nani?
Kwa jina mimi naitwa Amar Singh.
Okay.
Yeah.
Ni manager wa Rolex.
Yeah, manager Rolex.
Upo naye kwa muda gani?
Rolex mwaka wa pili huu.
Okay.
Yeah.
Pengine una experience ya kufanya kazi na wasanii wengine kabla ya kukutana na Rolex, au pengine msanii wako wa kwanza ukaamua invest kwenye muziki sasa.
Rolex ni msanii wangu wa kwanza, ila nishakaa sana katika studio. Kuna studio moja inaitwa Tabasam Records ya Mombasa. Nimekaa sana studio, lakini sijawahi msimamia msanii.
Okay. Kwa una experience na masuala ya sanaa tu.
Kiasi kidogo cha kumwangalia mtu kipaji na uwezo.
Okay.
Yeah.
So far nataka moja kwa moja tuambie katika hii kesi ya Rolex na Amber Lulu. Wewe makubaliano yako na Amber Lulu yalikuwa vipi? Na mliandikishiana au ndo maneno kama ambavyo Rolex anasema?
Amber Lulu mimi na yeye hatukuandikishana. Yaani tulienda pale studio Mavic Records, tukaongea na Makodi, nikamweleza Makodi mimi namhitaji Amber Lulu akae katika wimbo wa msanii wangu. Basi akapigiwa simu Amber Lulu, akataja dau lake. Mimi nikamwambia basi sawa. Akaja, nakumbuka saa 4 usiku pale. Kuja, bwana tunafanya, akamezeshwa mistari. Kweli akatia vocal, akamaliza kutia vocal pale, nikampa chake. Nikalipa na studio, tukaondoka. Ila kabla ya hapo akaniambia bwana wimbo mzuri, ila nataka nisimamie video, na nikisimamia video nataka video ikae katika YouTube account yangu. Mimi nikakubali kutokana na ukubwa wa Amber Lulu, nikasema sawa, it's alright. Mimi na wewe sawa, haina neno. Ila baadaye nikaja kuona ngoma iko Boomplay. Nilimind sana kutokana na kwa nini afanye kitu yani tofauti na mimi, afanye kitu tofauti na mimi ambaye nilikuwa sijakubaliana naye kuwa ngoma iweke Boomplay, tulikubaliana iweke YouTube. Alafu ukimpigia simu sasa, kama mimi nimeongea naye karibia mara tatu, kwa sababu hata mimi nina temper, unajua eh? Sipendi mtu acheze na kazi yangu, na especially mtu ushamlipa, kwa sababu me I have respect. If you respect me, na mimi nitakuheshimu, lakini kama you don't have respect for me, mi sitakuheshimu. No. Kwa hiyo nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tuna FNL, umeona? Nikampigia simu, nikamfuata. Sasa yale mazungusho ya FNL sikujua alikuwa hataki twende interview FNL na msanii wangu ama la, kwa sababu alituchelewesha tukakaa nje pale, alafu baadaye tunaingia kina Sepenga na kina Dickson Msami wakaniambia mshachelewa, kwa hiyo interview leo nani show hakuna, tutapanga upya. Lakini Amber Lulu kila siku mara kibao anafanyaga mambo kama hayo, na Clouds pia hivyo hivyo. Na mimi ninachotaka, mi sim disrespect Amber Lulu ama sitaki kumharibia CV. Mi what I do sasa hivi na I want people to know the owner of this Song, yeah. Umeelewa? That's what I want. Na chengine nataka support kutoka media. Mimi siongelei labda nataka kiki ya msanii ama nini, hapana. Mimi nataka watu wajue who is Rolex. Eh? Kwa sababu mimi tayari namjua Rolex, he's a talented man. Ni mtu talent. Yaani ana uwezo. Na pia mimi nilimwambiaga Rolex, kwa nini tusimpe wimbo Amber Lulu? Nikamwambia ampe wimbo unaitwa Ex wangu anapauka. I swear to God, hata yeye akiangalia interview atakumbuka. Tulikuwa East Africa kule ndani, tulikuwa tumetoka kufanya nani, inaitwaje ile Rolex? Planet Bongo. Nikamwambia bwana, msanii wangu mimi mwandikie Ex wangu anapauka. Akaipenda akasema yeah, that's a nice idea. Tunaweza tukafanya. Nikamwambia basi muandikie. Lakini kutoka hapo hizi interview naona nikimpigia simu amtagi, bro, unashindwa kumtagi msanii upcoming artist. Kumtagi tu kaandika maneno fulani, mfollow Rolex Eyes nini kwenye shows.
Na huku mpunga umepewa bwana.
Yeah, huku tumekulipa. Hatukufanyiwa bure. Umeona? Tumelipa studio. Tumekupa nayo hela. Hata kama hela ndogo, wewe ndio umetaka hiyo. Umeelewa? Kama ingekuwa ni ndogo, ungetuambia bwana hii hela ndogo. Umeona? Kitu chengine ambacho mimi naweza kutaka watu watambue ni kuwa malipo ni hapa hapa duniani. Yaani kuwa unapomtendea mtu baya na wewe lile lile baya litakuja.
Okay.
Yeah.
Plani za 2022 kwa Rolex ziko vipi? Wewe ndo manager mwisho wa siku. Unaweza kutupa kwa ufupi tu.
Yeah, plan ya 2022 tuna ngoma mbili ambazo this month tutaachia ngoma nyingine ya tatu ambayo tumemshirikisha Baddest. Yeah, ni ngoma kali sana. Tukitoka hapo tuna ngoma na Masauti, ila bado hatujaingia studio, lakini tupo katika plan ya kufanya collaboration na Kenya, Mombasa. Kazi mbili tu hizo.
Okay.
Yeah.
Rolex anapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii? Maana sisi tumtag, sio kasema alifanya interview na Rick Media tukumtag.
Okay, Rolex anapatikana kama Rolex Eyes. Rolex Eyes, yeah. Instagram kote, Twitter kote, Rolex Eyes, YouTube kote.
Basi sawa, nashukuru sana na mimi Amber Lulu atajirekebisha pia hata kwa wasanii wengine kama changamoto kama na poleni pia kwa changamoto hiyo, lakini tutamtafuta pia Amber Lulu pengine akawa na maelezo mengine ya kutosha. Inawezekana nyinyi mmetuambia na yeye kwa upande wake ana namna kujitetea bana. Au sio?
I hope so.
Poa, haina noma. Shukrani sana.
Asante sana.